Yake mpokeaji ni mimi. Mahari ya Shamsa. Mahari ya Shamsa ni itamke rasmi leo. Nimekuwa kila siku naulizwa Shamsa ataolewaje, na niwaambie Shamsa haolewi mimi nisipokubali. Hata huyo bwana akimpenda, hata wakipendana, nikikataa bwana ameachwa. Kwa hiyo mahari ya Shamsa ambayo mimi ninaihitaji kama mzazi ni shilingi dola 100,000.
Nitauzia nyumbani.
Utakaa nyumbani hakuna shida, babako na hela na produce mapanguzo kama hivi. Na njaa mimi sasa. Kwa mwenye dola 100,000 namkaribisha anytime, piga namba zangu za simu mnazijua, ninaozesha huyu binti. Ukipinduka mwaka huu siozeshi tena, atakaa kusimamia miradi yangu. Karibu mwanangu.
Jamani, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa ShamsaFord, ndo jina langu halisi hilo nalofahamika kwenye movie pia. Wengi wanajua ShamsaFord, lakini jina nilotara zaidi ni Cha Usiku kutokana na movie ambayo nilichezaga kipindi kile. Lakini pia kwenye Panguso najulikana kama Sikujua. Si ndio? Yeah, Sikujua. Kwanza kabisa ningependa tu nichukue nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa Panguso, dada wangu Pe Mafufu, kwa kunipa nafasi kucheza katika Panguso kipindi kile, kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wana vipaji, lakini akaona kwa Shamsa kuna kitu fulani ambacho anacho. So nakushukuru sana dadi, na mimi nilifanya kazi vizuri na nilitendea haki, nilivaa husika, kikweli ni nzuri sana. Kwa hiyo ningependa kuwatoa wasiwasi wa Tanzania wote kwamba msiache kujiunga kwenye Swahili Flix. Na hisi dadi ashaelezea jinsi ya kujiunga na kuona tamthilia ya Panguso. Ni tamthilia nzuri sana, huwezi kujutia elfu moja yako ambayo unaitoa. Ni nzuri, inaelimisha, inaburudisha. Unajua la tamthilia uangalie huku unafurahi, unacheka, unajifunza. So unaangalia kitu kigumu kushinda maisha yako mpaka unaamua kupotezea huko. So Panguso ni kitu ambacho unajifunza, inakuelimisha na unafurahi. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kuongea, dadi kashamaliza vyote, lakini all in all, jamani, mjiunge wa Tanzania, muangalie Panguso, ni tamthilia nzuri sana, nawapenda sana. Sina mengi.
Huyu anaitwa Bwana Tuntu.
Bwana. Assalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ahmed Shifta, ila katika tamthilia ya Panguso nafahamika kama Tuntu, mnyama mkali, alama hatari, ukiniomba lifti nakupa na gari. Na msemo wangu mmoja nasemaga kwamba mabrazameni wako klabu wanalewa wanayumba, star tuko location tunatengeneza kazi nzuri kama Panguso, kwa sababu kwa sasa hivi hakuna msanii bora wa kiume ambaye ananizidi mimi, na ndo msanii pekee ambaye nimechaguliwa kuwa na role kubwa katika tamthilia ya Panguso. Tukiacha ubabaishaji na mambo ya kike ambazo hazina msingi, ukizungumzia uwezo na director ambaye kaiongoza hii kazi, hii kazi ni kubwa sana. Kiukweli hakuna maelezo mengi mengi sana ya kuongea kwa sababu director kashaongea, brother Jimmy. Mimi nachoweza kusema kwamba watu wasubiri tu hiyo tarehe 1 ifike ili waweze kuitazama Panguso, kwa sababu ni tamthilia ambayo inazungumzia maisha ya Mtanzania halisi, na hapa ndipo ambapo watu wengi huwa wanayumba na kuyaingia maisha ambayo sio yao ya Watanzania na kutuletea vitu ambavyo haviendi kuelimisha wala vipi. Kwa hiyo niseme tu msanii bora Tanzania wa kiume kwa sasa kwa rika langu hakuna ambaye ananisogelea, na akisogea anakufa hapo hapo, anazikwa, tunaenda kumtupa baharini, tunamfukua, tunamchoma moto, anafufuka, tunatia majivu kwenye mto, tunachota maji, tunaenda kuyachoma, yanabadilika yanakuwa chumvi. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba Panguso mnyama mkali nimefanya ya kwangu. Yaani sio fichi. Kiukweli mimi na feel proud kwa sababu naongea na Tuntu mnyama mkali. Yaani ukiumwa utakutana na Tuntu, sikufichi. Usiponipenda utakuwa mchawi tu. Niseme asante kwa sababu yote kashazungumza brother. Swahili Flix, Panguso, tarehe 1 tukutane sokoni. Au wote wewe.
Hebu na wewe Kiduku, kijana uliyefanya makubwa sana kwenye hii series, njoo kidogo uzungumze. Mburahati kule leo lazima wakuone.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba niwasalimie kwa ajili ya Maniga. Tuna salamu yetu tunasema wanza la maina kuntu finintu tamala wajada. Hii ni salamu ya Maniga. Lakini mimi siwe msemaji mengi, mimi niseme kitu kimoja cha msingi. Nipo hapa kwa sababu ya kumshukuru pia brother Jimmy, kwa sababu ni maproducer wachache sana ambao wanaweza wakaamini sura mpya kama zetu. Lakini yeye ameweza kuniamini mimi na akanipa nafasi, na kiukweli imebadilisha maisha yangu kama alivyosema.
Yawezekana tungekuwa na maisha mengine hapa bila ya kuwa katika hizi kazi. Yawezekana watu wangekuwa wanaumia huko mtaani, lakini amesaidia kutoa vijana sehemu moja kuja sehemu nyingine. Kwa niseme mimi namshukuru, lakini namuombea Mungu zaidi, kwa sababu sitarajii kupata producer kama yeye kwa kipindi hiki. Sitarajii, kwa sababu nafahamu nimeshapita sehemu nyingi, yeye amekuwa ni mtu wa pekee sana sana. Mtu anaweza kukuamini wewe bila kitu chochote, mtu anaweza kukuamini wewe bila kuaminiwa na mtu yoyote, bali kutokea kwake yeye anaweza akaamini kwamba ndani ya huyu kijana kuna kitu. Hivyo mimi niseme tuanze kuifuatilia Panguso kuanzia tarehe 1, kwa sababu inawezekana wengine wetu hamjabahatika kuiona kwa sababu za hapa na pale, lakini ni series bora kabisa ambayo kiukweli itaenda kutuelezea maisha yetu sisi wa Tanzania. Kwa sababu mfano hai, siku moja nilikuwa msibani, nilikutana na brother mmoja alitoka South Africa na akawa amerudi Tanzania, na aliporudi akakutana na ile Panguso. Huwezi kuamini, alifurahi sana, alifurahi sana, na kuna zawadi alinipa, siwezi kuisema hapa, lakini alisema tumecheza maisha ambayo hata wao waliyaacha kabla ya kwenda ughaibuni. Kwa hiyo mimi niwakaribishe ndugu zangu tuweze kufuatilia Panguso ndani ya Swahili Flix kuanzia tarehe 1. Ni shilingi 1000 unalipia masaa 24, yani kwamba ikiisha unaweza ukaanzisha tena, ukaanzisha tena mpaka siku yako ifanyeje, iishe. Asanteni sana.
Eric, nimalize? Haya. Nashukuru sana. Nadhani kuna mambo mazuri makubwa mno yanakuja. Mnaweza mkasema Swahili Flix hivi na hivi, Swahili Flix vile, lakini mambo ni makubwa. Tamthilia ya Panguso kusema kweli ni kubwa sana. Yaani ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Sijawahi kuona. Alafu kingine kizuri katika Swahili Flix, saizi tunatoa mianya kwa maproducers kuweza kuwa na nafasi katika application ya kuweza kuwa wana upload kazi zao wenyewe. Hicho ni kizuri katika Swahili Flix. Kwa hiyo si kwa mlaji peke yake, bali hata kwa mpishi mwenyewe pia. Saizi mambo yatakuwa ni mazuri. Atakuwa na nafasi ya kutuletea sisi movie, tukaiangalia, tukaifanyia ile tathmini ya kina wanasema. Tukisema sawa, anakuwa na uwezo wa kupandisha yeye mwenyewe katika platform ya Swahili Flix. Na pia hata mauzo yote atakuwa anayaona, imeangaliwa mara ngapi, imetazamwa saa ngapi. Kwa hiyo ni ushindi kote, ushindi kwa mtazamaji na ushindi kwa mpishi, mwandaaji. Alafu pia mtazamaji anapata faida gani? Unajua, ukiwa unaangalia TV yako ya nyumbani, ikitokea kitu kimekupita, basi ujue ndo kimekupita. Subiri Jumamosi au Jumapili marudio. Lakini uzuri wa Swahili Flix